Ya mitandao ya kijamii imechangia kutoa ajira kwa vijana wengi ambao wanajishughulisha na mitandao ya kijamii, na kila mtandao mmoja ukienda utakuta kundi la vijana 10, 15, 20 wanaendelea kufanya shughuli zao na kujipatia kipato cha kujikimu. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie kwamba kazi mnayoifanya ya kuwahabarisha Watanzania ni muhimu katika serikali, na serikali tunaunga mkono katika majukumu yenu. Na kwa kweli wamiliki wa mitandao ya kijamii mnafanya kazi nzuri ya kutangaza na kusambaza taarifa ambazo hukuza uelewa mpana kwa watu wetu. Lakini pia sio tu kwa kupana hiyo, lakini pia mnahamasisha ukuzi wa maadili kwa jamii yetu. Jamii yetu ambayo sasa tunatarajia kuwa na jamii yenye uadilifu na heshima, itaendelea kuwa na heshima na uadilifu kutokana na kazi nzuri mnayoifanya. Ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema awali, kwa kutoa na kupokea habari kuwa ni moja kati ya haki za msingi za binadamu, haki hii kama zilivyo haki nyingine zote hutolewa kwa kuzingatia wajibu wa kila raia kwa jamii na uhuru binafsi wa binadamu.
Taarifa pengine naweza nikakutana na watu wako, wasaidizi wako, na kuwapatia stori yetu ambayo tumeifanya kuhusiana na matendo ambayo wananchi hawa walidai kufanyiwa na askari hifadhi kutoka TAWA na Tanzania Forestry Service.
Aidha, uhuru wa vyombo vya habari ni nguzo muhimu katika kujenga jamii huru na yenye demokrasia. Na hivyo basi serikali yetu inatambua na kuthamini jukumu kubwa la vyombo vya habari pamoja na mchango wenu katika maendeleo ya taifa letu. Na kupitia vyombo vya habari hasa vya mitandao ya kijamii tumeweza kuhabarisha wananchi kuhusu shughuli na mipango mbalimbali ya serikali, lakini pia kuhamasisha ushiriki wa shughuli za maendeleo kwa wananchi. Vile vile tunatambua kuwa vyombo vya habari vina majukumu mengi pamoja na kuelimisha, kuburudisha, kuhabarisha na kuonya. Nyie endeleeni na kutimiza majukumu yenu. Tunawatia moyo na tunawahakikishia kwamba serikali yenu ya awamu ya sita iko pamoja na nyie. Na sisi tunaamini kuwa kupitia vyombo vya habari vya mitandaoni leo imekuwa rahisi kutoa elimu kwa wananchi, sio tu elimu ya kitaaluma, lakini pia elimu ya uzalishaji mali na ujasiriamali. Muhimu zaidi, vyombo vya habari vya mitandaoni muendelee, kila mmoja ajikite kwenye eneo ambalo anadhani akijikita akibobea anaweza kufanya vizuri zaidi. Haya tumeona kwa wanahabari wanaotumia television, wako ambao wamejikita kwenye mambo ya ukimwi tu, wako ambao wamejikita kwenye mambo ya mazingira tu, wako ambao wamejikita kwenye mambo ya maliasili, wako wengine kazi yao kutoa elimu juu ya mambo ya siasa na elimu kama elimu. Sasa tungetamani kuona pia vyombo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na nyie sasa mnakwenda na kuspecialize eneo ambalo mnadhani jamii ikijua kwamba anapotaka habari hii anaenda moja kwa moja kwenye chombo fulani.
Na nadhani pengine hili swala litakuwa liko kwenye meza yako au pengine kilipofika.
Hili ni jambo muhimu sana. Endeleeni kufanya kazi yenu ya kutangaza nchi hii na mafanikio yetu. Na kwa kweli Tanzania leo inajengewa taswira na mataifa mengine. Nataka niwaambie, kwa uwepo wenu wa mitandao ya kijamii, nchi jirani kila siku lazima waingie nchini Tanzania kuona kuna nini. Maana yake nini? Tumewazidi kwa kuanzisha na kuimarisha vyombo vyetu. Watu wangependa kumwangalia miradi hayo na nyie wakina Mbengo nani sijui, kila mmoja na nani yake. Yuko Kenya lakini ana scroll mtandao wa Tanzania. Yuko Rwanda, Burundi na maeneo mengine Zambia, Malawi, wote wako busy na Tanzania. Kwa hiyo habari za Tanzania zinazagaa na taifa letu linaonekana kuwa lina nguvu kwa sababu ya uwepo wenu. Hongera sana, pigeni mikono. Kwa ni lazima sasa kwa pamoja tuhakikishe kuwa tunalinda na kuimarisha uhuru wetu kwenye vyombo vyetu vya habari na hasa kwenye mtandao kwa manufaa ya kizazi tulichonacho sasa, lakini pia na kizazi kijacho. Sisi serikali kwa upande wetu tutaendelea kushirikiana na wadau wa habari wa mitandao ya kijamii na vyombo vyote vya habari vingine kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba sekta hii inaendelea kukua na kuchangia katika kuleta maendeleo ya taifa letu. Serikali ipo tayari kushirikiana na JUMIKITA kuhakikisha inaendelea kukua na inafanya kazi kwa manufaa ya nchi kwa ujumla wake.
Alipokuja mtendaji mkuu wa JUMIKITA alieleza kwamba hii ni jumuiya ya wanamitandao, lakini inaonekana si wote huwa ni wanachama, ingawa wote mko kwenye mwamvuli huo.
Wananchi hao wametangulia, wametuambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ya kushtusha sana na huwezi kuamini kwamba ni haya mambo yanatokea katika nchi yetu.
Ili muwe na nguvu, lazima mkae pamoja. Wale ambao hamjajiunga mwende huko mkajiunge. Ni rahisi pia serikali inaposema nataka kukutana na wanamitandao, yeye anatoa taarifa kwa JUMIKITA, kesho tunakutana na kundi zima kama leo. Serikali inapotaka maoni juu ya sekta hii, mafanikio yake na changamoto yake, tunaijadili vipi kupata ufumbuzi, ni rahisi kuwapata. Lakini ukiwa peke yako huko Tegeta huko, huko Segerea huko, huna chombo ambacho kinaweza tukakufikia, utatoa mchango upi? Utakuwa unapata shida huko, unakimbilia wapi? Unadhani ukutendewa haki na chombo kingine, utaweza kuripoti wapi? Kwa hiyo ni muhimu tukakaa pamoja, mnakuwa mnazungumza lugha moja, lakini ni rahisi pia hata serikali ambayo imewahakikishia kufanya kazi na nyie kuwafikia na kuzungumza na nyie na kupokea ushauri wenu kwa maboresho ya sekta hii ya habari ya mitandaoni. Fanyeni hilo kama ushauri wa serikali kwenu. Sasa tunapoendelea tukiwa hapa pamoja, nitoe wito kwenu, tukemee aina yote ile ya kauli za ubaguzi zinazopelekea kupasua kwa taifa letu. Nchi hii tumejipambanua kwa zile tunu tulizonazo: umoja, mshikamano, amani na utulivu. Sisi tunaamini uwepo wenu ndio unatufikisha hapa leo kuwa taifa hili kuwa kimbilio la waliopoteza amani kwao. Mimi natoa wito tu kwenu kwamba muendelee kukemea aina yoyote ile ya kauli za ubaguzi. Na tumeanza kuona wenzetu mmoja mmoja wakianza kuingia na dalili za kuja kutupasua. Wako watu wanaanza kuzungumza ukanda,
Wananchi hao wametangulia, wametuambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ya kushtusha sana na huwezi kuamini kwamba ni haya mambo yanatokea katika nchi yetu.
wako watu wanazungumza ukabila, wako watu wanazungumza utaifa. Leo mtu anazungumzia Zanzibar na Tanzania bara. Hii sio sawa. Hii ni Tanzania, ni moja, na sisi sote ni Watanzania. Misingi hii imejengwa kwa miaka mingi na viongozi waasisi wa mataifa yetu. Upande wa kwetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, upande wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Walikaa hawa wakatafuta jambo ambalo litatufanya sisi kuwa pamoja, na tumeishi mpaka leo tukiwa wamoja kama Watanzania, na tumeingiliana. Na nyinyi ni mashahidi. Mimi natoka bara kusini huko, Wapemba wako kule, huko Pemba huko watu wameenda kutafuta fursa za uvuvi, wako kule wanaishi. Juzi mmemsikia katibu wa UWT anaitwa nani? Kunambi. Kunambi ni hawa yuko kule, lakini Kunambi ni wa wapi? Sio mtu wa Morogoro huyu, Mlimba huko kwa mbunge Kunambi, sio dada yake yule. Leo tukianza kuzungumza Uzanzibari na ubara tutakosea sana, na wala hatupaswi sisi kushabikia mijadala ya namna hii inayokwenda kutupasua kama wana habari.
Nimewaelekeza TCRA asubuhi, nimeongea na mkurugenzi, tufanye mapitio ya sheria na kanuni zinazowasimamieni ili tuangalie kule mnakobanwa sana na kiatu tulegeze, kule kulikolegeza sana tusogeze kidogo, kiatu kitutoshe wote, ili tubaki salama kwenye sekta yenu. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mapitio hayo tutayafanya mapema, na najua wengi wamezungumza na Millard amezungumza zile tozo, zile kodi tulikuwa tukilipa unapoanza shughuli zako na za kila mwaka. Tumezungumza, tutaangalia uwezekano kwamba ukishajisajili mpaka ufikie threshold level fulani ndio uanze kulipa kodi.